Hello ladies and gentlemen, karibuni kwenye The Blockchain Chronicles msimu wa kwanza. Leo tunaingia sehemu ya pili au tunasema episode ya pili. Safari iliyopita tulikuwa tumeanza safari yetu ya Blockchain Chronicles msimu wa kwanza tukiwa tumekuletea episode ya kwanza inayokujia kila Ijumaa, na leo tunaendelea na episode ya pili, lengo kubwa likiwa ni kujaribu kuchambua na kupata undani kwamba teknolojia ya blockchain chimbuko lake hasa ni wapi, tuko wapi na tunaelekea sehemu gani. Kwa hiyo utakuwa ni mfululizo ambao hauna kikomo, lengo kubwa ikiwa ni kutuweka aware with the world that we are living, pamoja na teknolojia ambayo zinatuzunguka namna moja au nyingine, ambao kwa mtazamo wetu sisi kama Dienacademy tunaona kama ni sehemu ambapo tunaelekea hatuwezi kukwepa. Utakuwa na mimi Trizi Magno, blockchain enthusiast, lakini upande wangu wa kushoto niko na bwana, yes, we na Smart Easy. Last time hakuwepo, lakini leo tuko wote na tuko na mdogo wangu bwana Yes, Charity Aaron.
Charity.
So leo tunaenda kwenye msimu wa pili. Kabla hatujaenda kwenye, I mean, ni episode ya pili. Nasitanganya msimu wa pili. Kabla hatujaingia kwenye episode yetu ya pili, tuwakumbushe watazamaji episode ya kwanza tulizungumzia kitu gani hasa, just in summary.
Nani episode ya kwanza tulikuwa tunatazama ile paper ambayo iliandikwa na, yes, research.
Research, Thesis aliyoifanya bwana David Chaum akiwa pale California University Berkeley mwaka 1982 akiwa anachukua PhD, akaandika proposal, ni proposal au ni thesis?
Yes, Bwana David Chaum. Ndiyo. Ni thesis
Ni thesis yake aliandika, akawa amezungumzia mambo ya computer maintenance,
by mutual
mutual trust by suspicious group.
suspicious, yeah, exactly.
Na hiyo copy nadhani sisi tuko nayo, tumeipitia pitia, iko nondo sana, wazo lake alilitoa pale. Kwa hiyo leo hii kwenye episode yetu ya pili tunakwenda kuanza kuangalia kwa vitendo kwamba baada ya kutoa mawazo sasa tunaenda kuingia kwenye kuangalia kazi ambazo walianza kuzi implement taratibu taratibu kuelekea kwenye the growth of digital world, especially kwenye mambo ya blockchain na cryptocurrencies. So we are going to have a very marvelous conversation na leo tumeongezeka, tuko timu kamili, tuko na Smart Easy, niko na Charity, uko na Matrix, kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri kabisa. So tukianza kabisa, bwana David Chaum baada ya kupresent ile thesis yake, what was next? Nini kilifata ambacho, of course unajua amefanya kazi nyingi, lakini sisi tunataka tulenge kwenye upande wa teknolojia ya blockchain na cryptocurrencies kwa ujumla. Yes. Kwa hiyo hebu tuone mchango wake ulikaa vipi?
Yani baada ya kufanya ile thesis yake aliendelea kwa sababu ni field yake, kwa sababu hii field yake basically ni cryptography na computer science in general.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo aliendelea na mwaka baada ya hapo mwaka ilikuwa ni 80 na ngapi akaja akaandika paper yake
Themanini ilikuwa ni 85, 83, 85.
something like 83.
Yeah, 83, yeah.
Yes, mwaka 1983 akaandika paper yake ambayo inaitwa Security Without Identification. Afu sasa akaongezea mbwembwe mbele.
A transaction to make a big brother obsolete.
Yaani yes. Kwa hiyo unazidi kuona quest yake ya ku introduce privacy kwenye network ikiendelea kukiwa chachu, na baada ya hapo alipozidi kuendelea akaja akaestablish ya DigiCash.
Hatari sana. Yeah. Yeah, kampuni moja ambayo ilikuwa ni kama tumesema ni foundation.
Yes.
Yeah. Did you go through the book, hiyo kitabu cha Bwana Chaum cha Security Without, I mean Security Without Identification?
Yeah, nilipita kidogo.
Muamala wa kumfanya Big Brother awe apoteane kabisa.
Yeah.
Ehe. Na nadhani actually kwenye hiki kitabu alichokuwa amekisisitiza sasa yeye ni mambo ya blind signature. Yaani kutengeneza anonymity na privacy kwenye miamala. Na ndio ilikuwa wazo kubwa ambalo alilianzisha kwenye upande wa ile kazi yake thesis aliyoandika ya kwanza ambapo alikuwa anaipresent kwenye kuchukua PhD yake. Kwa hiyo tukienda kuizungumzia namna gani hii DigiCash ambayo ilikuwa inafanya kazi na product yake na kwa nini ilikwama. So hizi tunaweza tukaanzia kwako huko. Kwa kuwa wote tumeshakisoma hii kitabu, tumesoma hii kampuni, tumechambua vizuri, tumeona jinsi alivyo implement. Can you tell us kwa upande wako wewe how it was?
Yeah, exactly. Kutokana na idea ya Mr. David Chaum, kwa kifupi ni kwamba the idea behind, yani hiyo push yeye kufanya hivi vyote na kutengeneza ile freedom ya watu kutumia yani tunasema huduma mbalimbali kwa masuala ya kifedha. Kwa hiyo blind signature ilikuja tu clutch sana muda ambao yeye alikuwa anatafuta namna ya kuweza kuintegrate masuala malipo na watu kuwa anonymous kwenye system, kwa sababu unajua wazi kwamba centralization ya taarifa za watu na watu kujua nani ni nani kwa hiyo ambacho watu hawakuwa annoyed, lakini the only solution ambayo jamaa aliiona ni kuintroduce mfumo wa malipo ambao utakuwa uko Utakuwa unamlinda sana mtumiaji wa kwanza au individual asiweze kuwa disclosed kwenye system. Yeah, kwa hiyo kwenye DigiCash pale, kwa jinsi tulivyopitia ile idea ya Joe ni kwamba ali implement system ambayo itakuwa inamruhusu hasa hasa individual kuwa na ile security au kuwa na ile privacy, kwamba alitengeneza mfumo ambao uko somehow decentralized lakini somehow uko centralized. Unajua kwamba ile DigiCash system wakati inaanza haikuwa ipo moja kwa moja closed kwamba no one knows somewhere, no. Ile pale ilikuwa inalinda sana individuals, lakini kwa makampuni ambayo yalikuwa issue na zile digital coins, kwa upande wa wafanyabiashara na banks walikuwa wanazo. Kwa hiyo kwa kuna backlash somehow, lakini in the idea, mimi hapa naongea tu swala la idea ya jamaa mpaka kufanya kwamba DigiCash ije kuwa into play, alikuwa anatengeneza anonymity sana kwa watu ambao wanatumia kama primary. So basi tukiweza kugundua labda tuangalie namna gani ile system inafanya kazi from the initial stages, kwamba mtu anataka kuinitiate transaction inakuwa kwaje, namna gani zile coin zinakuwa ziko minted ili ziweze kufanya kazi fulani. Yeah, kwa hiyo alitengeneza mfumo ambao uko by that time, kwa sababu it was the first thing, ulikuwa uko very very systematic, lakini ulikuwa unalinda sana individuals. Lakini kwa upande wa wauzaji ambao wanatumia zile coin na banks, the information haikuwa iko complete privacy kama ilivyokuwa sisi ya cryptocurrencies. So the beginning was like that time, it was a good thing.
Yeah, actually nadhani kitu kikubwa hapa ni kwamba ukiangalia wazo la cryptocurrency na utoaji wa cryptocurrency kwa especially generation ya kwanza ambayo ilikuwa tayari imeshakuwa implemented na ikawa ina move, ukiangalia unakuta kuna features nyingi sana ambazo zinakuwa nazo, na kwa mfano ukiangalia DigiCash walivyotengeneza product yao ya eCash, unaona kabisa kwamba walikuwa hawana namna ya kumint zile coin zao wao kama wao. Ehe, walikuwa wanahitaji washirikiane na benki ili waweze kuzi authorize zile coin zao ziweze kuwa na thamani ya matumizi, lakini zikiwa ziko linked na reserve ya mtu ambaye ipo kwenye benki fulani. Kwa hiyo unaona kabisa hapo tayari kulikuwa engo ya decentralization ilikuwa haipo. Yani kwamba somehow ilikuwa kwa sababu maamuzi yalikuwa mpaka benki fulani ikubali kufanya kazi na DigiCash ndio eCash inaweza ikawa released. Sasa concept ni blind signature. Kama ambavyo ameongea hizi hapa kwamba blind signature ilikuwa ni lengo kumlinda mtumiaji awe private na matumizi yake na kuongeza anonymity ya how much amespend and everything, kwamba they just wanted to make the big brother obsolete. So ilikuwa ni kutengeneza, lakini walikuwa hawataki kutoka kwenye nini, kwenye compliance, kwa sababu ukiangalia namna mtindo ambao ulikuwa unafanyika DigiCash, I mean eCash ilivyokuwa inakuwa produced, kwamba kwa mfano labda Easy anakuwa na pesa benki, labda benki fulani. Sasa mimi kama DigiCash nakuwa nimeauthorize mfumo ambao Ibra anaweza akatengeneza token ya kidigitali ambayo ina thamani fulani ya fedha, ambayo sasa hiyo thamani inakuwa verified na benki ambayo Easy amefanyaje, ameenda kuweka pesa. Kwa anachokifanya yeye, anatengeneza request ya token, halafu anaitengenezea na blind signature kwa ajili ya kuipeleka kwa nani? Kwa benki. Benki anaipokea ile message, halafu anaingiza kwenye mfumo, kwa sababu tayari ile benki inakuwa ina mfumo tayari. Anaingiza ile message ambayo iko blinded, kwa sababu kublind ni kazi ya mteja, kwamba unatengeneza unachokitaka wewe, ile coin yako ina shilingi ngapi, then unaiblind. Ukishai blind ndo unamtumia benki ili aweze kuisign, kwamba hii blind signature maana kwamba inakuwa signed without a signer knowing what is inside the token. Kwa mimi kama client natengeneza zangu token kwenye mfumo wa DigiCash, alafu naituma benki. Naitengeneza token naiwekea na ile naiziba message ya ndani, alafu nakutumia wewe uiauthorize. Wewe unaenda unaingiza kwenye mfumo, una connect na account yangu. Kama ni kiasi fulani cha kutakiwa kuwa funded au kama ni ku withdraw, ku spend, kinawekwa kwenye ile coin. Alafu baada ya pale wewe unaweka na public key ya ile message, wewe ukiwa kama benki, alafu tena unanirudishia mimi. Mimi sasa kama mtumiaji ndo naondoka sasa, naenda kuitumia. Nikifika kwa vendor namtumia kwamba nataka kufanya expenditure labda kitu fulani au service fulani, nampatia ile coin. Ile coin vendor yeye hana haja ya kuverify na mimi, ana validate na nani? Na benki, kwa sababu benki alikuwa ashatoa public key, unaona. Kwa ana verify, ana spend, na lengo la kuverify na benki pia ilikuwa ni kuzuia double spending. Sasa unaona hapo kuna kagap ka kitu kinaitwa proof of work. Proof of work sasa hizi inafanyika automatically. Sasa kipindi kile maana ni kama benki pale walikuwa kama ndo wanafanya work proof, si ndio? Kwa hiyo wana proof kama ile serial number ya hiyo eCash haijatumika, then wana verify matumizi, ana authorize muamala, then mtu anapata service au hiyo product ambayo anataka. Na kama ikitokea hiyo coin ambayo ameitengeneza ina thamani kubwa kuliko service ambayo anaenda kuiacquire, maana yake ukisha validate ile bank, ile code inatuma benki.
Kwamba nataka kuspend kiasi fulani kutoka kwenye this much. Kwa hiyo ina maana benki kule inaenda kuverify kwamba service ambayo ipo na coding ambazo zilikuwa kwenye ile coin inataka utumie kiasi gani. Kwa wanachokifanya, wanaidivide ile coin katika coin mbili. Moja anapewa vendor, nyingine anarudishiwa mtu ambaye anaimiliki yule client, lakini zikiwa na serial number nyingine. Ile ya kwanza inakuwa imeshakuwa imefutwa au imerekodiwa kama tayari imeshakuwa imetumika. Kwa hiyo at some point unaona kulikuwa na lengo lilikuwa ni kutumia digital payment ambazo ziko sealed kwenye kuwa identified, lakini ukiangalia complications zilikuwepo, kulikuwa kuna kamchakato, na ndio maana unakuta hata ilivyokuja kuangalia, tukiangalia kwenye engo yake ya kufanikiwa ilikuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu kwanza mabenki mengi yalikuwa hayako tayari ku adopt mfumo. Alafu
Walikuwa hata benki moja.
Yes, alafu kitu kingine pia kulikuwa na competition sana kipindi kile, ndio unakuta mambo ya credit card. Sasa mtu anaona labda nikichukua kadi changu tu nakitumia tu hapa na hapa. Maana ilikuwa mtu atatumia DigiCash kama tu anahitaji usiri wa matumizi yake. Lakini kama mtu anataka kufanya matumizi, sasa mimi DigiCash ya nini? Nianze kuhangaika sijui niende benki ni verify nipate nini? Na naona si kadi tu unaingiza tu hapo shop nafanya matumizi. Kwa hiyo competition na timing pia ilikuwa ni changamoto. Alafu pia ukiangalia hata adoption level, teknolojia kipindi kile computerization ilikuwa computation stage ilikuwa iko chini sana. Kwa hiyo unakuta kabisa kwa kiasi kikubwa it was a bit challenging kwenye kufanya hii kitu ifanyaje ende, lakini at some point unaweza ukaona kabisa kwenye kupeleka step towards the development of blockchain technology na uses ya cryptocurrency kuna step kubwa sana ambayo imefanyika hapo.
Kuna step kubwa sana, na kama ukipitia paper yake kuna vitu alikuwa anasema kipindi hicho kuna tayari credit cards zimekuja na debit cards. Anasema ukitoka na kadi yako ukaenda kusafiri ukaenda Italy, kila unapotumia inaonekana. Kwa hiyo mtu akitaka kukutrace inakuwa ni rahisi. Na akasema kati ya changamoto kubwa ambayo naamini tutaipata katika kazi yetu, na walikuja baadaye kusema ni kwamba of course watu walikuwa hawajali about their privacy. People yaani hakujali kwamba nitatumia mtu ataweza kunitrace. Lakini wao walichokuwa wanataka sana ni kwamba uende popote unapotaka duniani, utumie unavyotaka, lakini usijulikane uko wapi au unaitumia vipi.
As long as ile verification ya kwanza sishafanya kwamba hiyo pesa yako imetokea sehemu gani, the rest hapo matumizi unayoyatumia wewe ibakie kuwa ni privacy yako.
Ishafanyika. Yes. Yeah.
Yeah. Sasa tukiangalia kwamba tumeona kwamba hii kazi ni moja kati ya kazi ya Bwana David Chaum ambayo blinded signature ilikuwa ni the key to the creation of DigiCash company with their product ya eCash. Lakini ukiangalia hapa despite na basically wali file bankruptcy mwaka gani DigiCash? Kutokana na competition wakaona kama biashara ni kama hailipi. Ilikuwa ni mwaka 1989. Ehe, wakafile bankruptcy. Lakini ukiangalia baada ya pale kulikuja na mtiririko wa majaribio ya kuintroduce digital assets nyingi sana baada ya pale. Sasa mtu leo hii unajua, wakati tunasoma pale nikawa nimegundua kwamba haya mambo ya kukaa kama timu mna discuss kitu fulani yameanza muda mrefu sana, kwa sababu unajua cryptocurrency watu ukiangalia watu wanaizungumzia kuanzia 2009 ndio bwana Satoshi Nakamoto, anonymous person, wanaanza kumzungumzia, lakini ukicheki michakato ambayo ilipigwa huku nyuma, oya, ni hatari, kwa sababu ukiangalia kwenye ile nani, ile forum ambayo alitengeneza kina Timothy May na John Gilmore inaitwa Cypherpunk mailing list. Hapa ndo hawa jamaa wote tunaowaona hawa kina Nick Szabo, David Chaum, Barry Downson, Douglas Jackson, kina Satoshi Nakamoto wenye Hal Finney, kina Scott Stornetta, maguru wengi wa kompyuta ndo walikuwa wanakutana hapo kwa ajili ya kwenda kudiscuss haya mambo ya privacy, na basically walikuwa wanataka kupromote anonymity. Na hata ukiangalia katika moja ya vitu ambavyo walivifanya, unaona kwa mfano huyu jamaa anaitwa, kuna jamaa anaitwa Eric Hughes, kuna Timothy May, kuna John Gilmore, John Hassan. John Hassan ndio jamaa aliyeifund na ni WikiLeaks. Walikuwa wote wako mle kwenye hiyo Cypherpunk mailing list, na ilikuwa ni forum ambayo discussion yenu inakuwa pia ni anonymous. Na hii Cypherpunk mailing list ilikuwa ni forum ambao waliitengeneza, lengo lao kubwa ilikuwa ni kutaka kutengeneza engo ambao ma scientists kutoka sehemu tofauti tofauti watakuja kudiscuss idea zao kuhusu mambo ya privacy kupitia cryptography. Na hata kuna jamaa mmoja yeye aliandikaga andiko moja, anaitwa Timothy May, ni mmoja kati ya macofounder, aliandika ile andiko la The Crypto Anarchist Manifesto. Alikuwa ameandika kwamba jinsi dunia inavyoenda kubadilika kwenye engo ya cryptography. Yani alijaribu kupromote kwamba tunakoelekea cryptographic itakuwa ndio inakuja kutawala ulimwengu. Ehe, na itatoa challenge kwa serikali mbalimbali. Lakini pia hata huyu jamaa huyu anaitwa Eric Hughes ni co-founder pia aliandika kuhusu mambo ya Yani ali outline umuhimu wa privacy kwenye mambo ya transactions. Lakini pia hii Cypherpunk mailing list ndo sehemu ambayo kumegundulika vitu vingi sana kikiwemo ile PGP, Pretty Good Privacy. Kwa sababu hii ni tool ambayo inatumika kwa ajili ya mambo ya email encryption. Email encryption, unajua source yake ya ugunduzi ilikuwa ni Cypherpunk mailing list. Lakini pia kuna hii kitu inaitwa the Onion Router. The Onion Router hii hapa ni system ambayo ni kwa ajili ya network anonymity communication. Hiyo unaona sasa hizi hata idea za mawasiliano ya WhatsApp, user to user encryption. Haya ni mambo ya the Onion Router ambayo yamegunduliwa na kupitia hiyo hiyo forum ya Cypherpunk mailing list. Kwa unakuta kulikuwa na mchango mkubwa sana kwenye hii engo ya Cypherpunk mailing list. Sijui kama mmeipitia pitia na kuicheki hii forum.
Nilikuwa naifahamu lakini sikujua.
Ah, mwanangu ukienda kusoma hii ngoma, yani ma computer scientist ndio wame dig down idea zote. Hivi hata mchango wakati ujue ukiangalia pale, kwanza tukirudi nyuma kupitia Cypherpunk list, unaona pale kuna coin nyingi zimetengenezwa baada ya eCash. Kwa sababu baada ya eCash kuna jamaa mmoja anaitwa Dai Wei mwaka 1998 kama kusai ni 98 kama sasa, alikuja akaleta B-money. Ehe, ni coin ambayo aliitengeneza ili ndio ikawa na mambo ya proof of work, decentralization na kadhalika, ila sasa implementation ikawa imeshindikana kutokana na ufinyu wa sayansi na teknolojia ya kipindi kile na kadhalika. Lakini Dai Wei naye alikuwepo kwenye Cypherpunk mailing list, alikuwepo kule kwenye forum, naye alikuwa ni mmoja kati ya active members. Haya, ukiangalia mtu mwingine ni nani? Nick Szabo. Nick Szabo nadhani 90, I think 98, I don't know ni when. Naye alikuja na coin inaitwa Bit Gold ambayo kwa kiasi kikubwa aliintroduce vitu vingi sana, mambo ya kuchain information, time stamping ya data ambazo zimeshakuwa recorded, vitu vingi sana ambavyo ukiangalia, yani asilimia kubwa ya whatever it is existing kwenye block kwenye Bitcoin, yani ni kama Dave Nick Szabo ni kama alikosa ile level ya computation power ya kufanya implementation, kwa sababu ukiangalia alikuwa na software ambayo yani yeye alitoa idea lakini kuimplement software zilikuwa hamna, computer speed zilikuwa chini, yani computation power ilikuwa chini, kwa hiyo barring factors zilikuwa nyingi, lakini idea kama idea ilikuwa tayari kama imeshajikamilisha, unaona. Alafu kitu kingine tena ukiangalia hapo kwa huyu jamaa mwingine anaitwa nani, alikuja na coin nyingine, I don't know kama mmecheki. Mimi nilicheki kuna hiyo Bit Gold, nilicheki B-money, sijui kama kuna coin nyingine ambayo nyinyi mmeicheki. Kuna hii ya pia e-gold ambayo e-gold yenyewe haikuwa sana kwenye centralization. Walitengeneza kama ni system ya tokens ambazo wao watakuwa wanazitumia kwa ajili ya kufanya facilitation ya expenditure ya gold. Kuna jamaa anaitwa Douglas Jackson pamoja na Barry Downey. Hao jamaa wao kampuni yao imefungwa mwaka 2009 na walishtakiwa na mambo ya money laundering. Ilikuwa iko na some sort of issues when it comes to compliance na mambo ya regulation yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini ukiangalia idea nyingi sana ambazo zilikuwa zimelistiwa kwenye Cypherpunk mailing list zilikuwa zimekamilika, ila namna ya kuziimplement ndio ilikuwa issue.
Kwa sababu especially ukizungumzia cryptography, cryptography inahitaji a lot of computing power. Na ndio ilikuwa nadhani ni setback kubwa kwa kipindi kile.
Definitely.
Lakini ukifuatilia, ukifanya research, unajua kwamba the computing power haigrow linearly. So kwamba leo ilikuwa moja, kesho itakuwa mbili. Ni exponential kwamba leo inaweza ikawa moja, kesho kuta ikawa 90, ikawa 100. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye rekodi wakati sisi tunakuwa, memory card kubwa ilikuwa ni MB 128.
128. 128 ulikuwa ndo nakumbuka kipindi kile mara kwa sisi ndo tunaanza kutumia hizi simu za memory card. Tuko Mzumbe sekondari. Maana kipindi cha Amina anafika Mzumbe nadhani hizi simu za memory card zilikuwa ziko ndo zinaanza. Kuna simu fulani zilikuwa zinaitwa G-Times. Zilikuwa na kelele mimi nakumbuka ndo tumeenda kununua simu vilikuwa vidogo. Unaweka memory card pale. Basi unaweka miziki hivi. Ukitoka kuchaji simu yako umerudi bwenini unaweka simu unapiga makelele vibaya. Lakini ilikuwa ukipata memory card ya GB 128 wewe unaonekana ni mtu fulani wa hatari sana. Na kipindi kile unakuta simu nyingi, kwa mfano Nokia kipindi kile ambazo zilikuwa zina memory card zilikuwa zina memory chache sana, kwa sababu pia hata operating system yenyewe ukiangalia games tulikuwa tuna download sijui football sijui nini, unakuta ilikuwa ni Java, Java.
JavaScript, MB moja, Java,
Kwa hiyo unakuta ilikuwa ni ndogo sana.
Kwa hiyo mpaka inafika sasa hivi mpaka 2008 progress ya computing power ilikuwa imeshakuwa kubwa sana. So kama wale hawa watu hawa kina Nick Szabo, kina Dai Wei wangekuwepo miaka 2000 na au wangepata hizi idea miaka 2000 na ilikuwa kuna uwezekano wa kufanya Wa kuimplement.
Lakini sasa ukisema hiyo na wewe unakosea kwa sababu kama hao jamaa wasingeanza huko. Unajua the demand of computational power ambayo alikuwa anaifanya ndio ilifanya hawa soft, I mean hardware makers wakaanza ku think bigger on expanding the ability of the computer they are making. Kwa sababu nakuta mtu ambaye ana deal na mambo ya software ni mwingine na mambo ya hardware ni mwingine. Huyu demand inapokuwepo kubwa, kwa sababu unajua dunia imeumbwa katika ulimwengu wa mashindano. Leo iPhone anatengeneza simu sijui na hivi na hivi na hivi, Samsung naye anakuja anafanya kwamba wanajaribu stretch. Kwa hiyo kama demand ya software iko hivi, maanake huyu anatengeneza hardware anaambia bwana sikiza, hebu tutengenezee hardware ambayo itakuwa kwa sababu software nadhani ndio inakuwa inaanza, si ndio? Inaanza hardware, inaanza software.
Na inategemea.
Mimi nadhani unaweza kupata hardware hii. Alafu katika kutumia ukaona kuna demand ya kitu fulani. Kwa hiyo ina maana mtu anapoenda kuproduce the next version ya hii lazima asatisfy the development of nini? Kwa sababu mimi nadhani hardware kutengeneza is not a big deal. Lakini ndio maana unaona processor hii size hii kwenye Windows hii hairun. Nataka ya mbele ndio ina run vizuri. Kwa hiyo I think hawa jamaa they were so necessary to start this process kwa kipindi hicho. Ndio maana leo tumefika hapa, unaona? Yeah.
Na tunavyozidi kuangalia hizi projects ambazo zilikuja kama kina B-money, ndio nimesema wali introduce decentralization pale. Yani idea inakuwepo na uzuri wapo na forum, kwa hiyo anachukua idea ya mtu huyu, anasema hivi kwenye hii idea ya decentralization tu, hebu tuongezee na contracts.
Yeah. Hey, kwa mfano nani ni kwa sababu yeye aliintroduce nani ni Dai Wei aliweka mambo ya contracts.
Dai Wei.
Si ndio? Kwamba muamala ukishafanyika uwe sealed hivyo. Halafu akaja Nick Szabo ndo akaingiza mambo ya chain kwamba information iliyopita ikisharekodiwa iunganishwe na information nyingine.
Ya chain.
Unaona?
Exactly.
Like
Na wanatumia principle ya time stamping pia.
Ambayo ilitengenezwa na kina Scott Stornetta na nani na nani Na Stuart Haber.
Stornetta na Stuart.
Ambao jamaa wenyewe walitengenezaga idea ya Merkle tree. Ambao ukiangalia Merkle tree ndio ilikuwa inatengeneza ule mfumo wa hash kwamba hash inakuwa ina contain a mass of information behind it. Kwa unakuta haya mawazo yalikuwa ni mkusanyiko, yani it's not like a single person. Bwana Satoshi aliamka mwanangu akakodi hapa krr, krr, blockchain hii hapa, Bitcoin hii hapa. Hapana. Kwa sababu ukiangalia Bitcoin ni kama ni finalization ya mawazo ya kina Nick Szabo. Kwa sababu kina Nick Szabo ni kwamba alichofeli wao implementation ilikuwa hamna. Lakini jamaa Satoshi kwenye kitabu chake, hata nilikuwa nafuatilia hilo andiko, sema sasa ile kwenye Cypherpunk mailing list ilikuwa si kwamba kila mtu anaweza akaona kinachoandikwa mpaka uwe member. Of course ilikuwa lazima uingize email yako ujisajili, na ukiwa whitelisted nadhani au ukiwa core member au ni kama sasa authorized member ndio unakuwa na uwezo wa kuangalia emails nyingine na kadhalika. Lakini kama ni mtu tu wa kawaida alikuwa huwezi kusoma maandiko kwa sababu actually they were dealing with anonymity. Hey, kwa sasa tena kwa hiyo nilikuwa nataka nipate ni Cypherpunk mailing list hiyo forum. Yeah. Kwa hiyo ina maana kwenye jinsi ya kuchati kule na kuchangiana mawazo ilikuwa sio kwamba kila mtu akifika kama Facebook unaanza kuangalia tu hivi, hapana. Unaona? Sasa ukiangalia Satoshi Nakamoto kabla haja release hii nani hii Bitcoin kwenye public sasa kuimplement, alishusha wazo lake pale kwamba bwana, mimi kwenye procedure zetu mimi nimekuja na hivi na hivi na hivi. Na ndio maana unakuta hata muamala wa kwanza Satoshi Nakamoto alifanya kwenda kwa Hal Finney. Ehe, kutest kwamba hii inafanya kazi. At some point mimi wanakaga nawaza hivi Satoshi Nakamoto sio hawa jamaa hawa ndo wame
Kwa sababu ni anonymous.
Sasa huwezi kujua kwa sababu sasa na kwamba ukiangalia hii development stages ambazo zimeenda mpaka kuja kuleta hiyo. Sikuta jamaa walikawa mawazo yangu lakini mawazo yangu yanaweza smart, tusichanganye watu. Lakini in short, all in all ni kwamba hawa jamaa walifanya kazi kubwa sana ambao collectively yale mawazo yao ndio yakaja kuleta sasa mtoto wa kwanza ambaye sasa mpaka leo anatamba wa kuitwa Bitcoin pamoja na blockchain yake ambayo ilikuwa imebase kwenye teknolojia ya DLT, Decentralized Ledger Technology. Lakini factors za data, time stamping, factors za mambo ya chain, kulink information, na hiyo ndio inayo increase security level, kwa sababu kama information ikiwa linked na hii na hii, ili uweze kuifuta hii market destruct chain nzima, which is not possible. Yeah. Kwa hiyo nadhani kwa
Ila kuna kanuni kidogo hapo kwenye idea ya Wei Dai na nani na Hal Finney. Hivi ni kwamba development pale iliyotokea ni kwamba huyu mmoja aliweza kulink tu zile documents, lakini si zile database. Ila mwingine alikuwa amesema kwamba kila mmoja anaingia kwenye system, akiwa kwenye system atakuwa pia mtu ambaye ana zile.
Data inakuwa ni decentralized.
Zile data. Yani kitu ambacho kiko hapa kwenye hii cypherpunk mailing list, kitu kinatokea ni kwamba hawa jamaa walikutana, lengo kubwa ilikuwa ni kutengeneza cryptography, privacy na anonymity. Yaani kutengeneza usiri na kupitia cryptography. Unaona, sasa ina maana yale mawazo mengine yalikuwa kwenye maandiko, mengine yalikuwa kwenye implementation. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa watu wengi ambao walikuwepo kwenye list hapo walitengeneza mawazo lakini hawakuimplement. Kwa mfano Bit Gold haikuwa implemented, lakini ukiangalia it is almost like complete, si ndio?
Yeah.
Dai Wei na yeye hakuimplement, si ndio? B-money haikuwa implemented.
B-money haikuwa implemented.
Ehe, haya tukija iliyokuwa implemented ya kwanza, no, hii cash tu ndo walifanya trial.
E-cash ndo walifanya trial. No, no, actually sio trial.
Ina maana ilikuwa inafanya kazi ila haikupata adoption.
E-cash ilikuwa inatumika.
Ila ukifika kwenye stage ya mwisho, haya mawazo ya kina Dai Wei, ya kina Nick Szabo, kina Hal Finney, kina nani, project ambayo ilikuwa implemented ikaenda ilikuwa ni Bitcoin. Lakini yale mawazo walikuwa wanayaandika. Kwa hiyo ina maana tuseme kwamba kama sisi ni ma scientist, wewe ukiandika wazo kwa sababu it's all about open source code. Mimi naweza nikamodify kwamba kama tumeshindwa basi tumodify hivi na hivi, huyo hivi. Kwa mfano ukiangalia toka eCash imetengenezwa, walimodify pale wakaamua ku decentralize, wakatoa ile ya kutegemea benki ndio coins zitengenezwe. Ukija kwa Dai Wei alitengeneza wazo la kuwepo kwa proof of work ili coin mpya ziingie sokoni. Unaona? Ukienda kwa Nick Szabo alichukua proof of work akaiweka decentralization akaiweka, lakini akaongeza chain na time stamping kwenye ile paperwork, si ndio? Baadaye unakuja kwa Satoshi Nakamoto unakuta ameimplement hivyo vyote vikakaa vikafanya kazi, na at that time pengine computerization ilikuwa tayari imekaa vizuri mwaka 2009, then ndio wazo likaenda. Kwa hiyo ukiangalia unakuta hawa jamani kama walikuwa wanashirikiana, na ndio maana wenyewe walikuwa wanajaribu kuangalia mtu yoyote ambaye ni computer science au ni cryptographic expert ana enroll kwenye na anaweka email yake pale, na it was .org. Ilikuwa ni kama wameamua kushirikiana kutengeneza hiyo engo ya revolution. Na unaona wali develop vitu vingi. Sisi tumezungumza upande wa blockchain peke yao, lakini kama nilivyosema PGP, ile pretty good privacy ni wao kwa majadiliano yani. Haya ukizungumzia ile the onion router ni wao na vitu vingi bana, kuna maandiko mengi ambayo aliandika mle ambao mpaka leo unaona kabisa tunafanyaje? Tunayaishi, unaona. Kwa hiyo it was a very good forum, na hata sisi ukiangalia Dienacademy sisi tuna forum yetu pale ambayo hatuzungumzii mambo ya udaku, ni straight on a digital entrepreneurship.
Yeah,
Kwa hiyo huwezi jua kwamba hii forum yetu sisi ikija kukua kuna wazo gani litakuja kuibuka ambalo kwa namna moja nyingine tunaweza tukawa proud.
exactly.
Kwa hiyo at the end of the day sisi kama Digital Entrepreneurship Academy tunalenga kwenye kujenga community ambayo tuna like minds when it comes to digital entrepreneurship.
Exactly.
Na ndio maana unakuta sisi kwa mfano ukiangalia sisi hapa wazo la hichi tunachokifanya, we have came so far, tunafanya kazi na INKRYPTUS, tunafundisha watu, tunafanya nini, lakini we have came away very far. Lakini lengo kubwa tunalolifanya sisi ni kutaka kutengeneza digital entrepreneurship kuwa sehemu salama kwa mtu yote ambaye anataka kuengage, kwamba kina Nick Szabo wao walitengeneza kitu ambacho kina exist, lakini walipotengeneza hiki kitu kitumika vibaya, kinatumika vizuri, na hata sasa tunaona nani yule jamaa ambaye amefungwa Marekani, yule jamaa alikuwa na miliki Silk Road, yeye alitengenezaga platform ambayo mnauziana kununua vitu vyote, kwa vitu haramu nini, afa mjulikani.
Yani
Unaona, watu wengine wametengeneza mascam kibao kupitia cryptocurrency na blockchain, wanaibia watu. Lakini sasa sisi kwa nafasi yetu pia tunaendeleza gurudumu katika engo ya kuelimisha kwamba watu wajue tumetoka sehemu gani, tunaenda wapi, uhalisia uko wapi na changamoto ziko sehemu gani.
exactly. Na ukiangalia projects, yani hiyo forum, yani kama ulivyosema they discussed, kwa sababu ukimwangalia kwenye B-money introduce decentralization kwamba independent nodes zina store database, lakini sasa anapokuja mtu wa Bit Gold anasema sasa kwenye hizo information let's link that, ziungane, kwamba data tunazistore ndio ni different database, lakini kwenye zile database zote data tunapo store tuna store in chains,
Ziungane tupate ledger moja.
ledger moja. Umeona? Kwa hiyo sasa forums like that, information like that inaonyesha kwamba cryptocurrency haikuwa idea ya mtu mmoja wala haikuwa idea ya siku moja, kwa sababu kutoka mchakato mrefu
Of course. Hapana, ni mchakato toka 1982.
Na hata kabla ya hapo way before kuna watu ambao walichangia, kwa sababu ukisoma hata ile paper ya Chaum kuna reference za kutosha za watu ambao wamefanya kazi previous.
Probably kuna watu ambao mambo ya encryption.
Ukija kusoma ile white paper ya Bitcoin unakuta reference za watu kama kina Scott, kina Nick Szabo hapo kwenye reference kwamba kutoka kwa huyu mtu alizungumzia kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi.
Nilichukua idea hii and it was possible to be implemented, that's why it came out like that.
Yeah, it was possible to be implemented.
Kwa hiyo ina maana tunaweza tukasema kwamba kwenye hii dunia hamna kitu unachoweza kuachieve peke yako. And there is no way you can develop something from nowhere. Na ndio maana watu tunapenda kuambia watu, unapotaka kudeal na biashara za cryptocurrencies, usifikirie katika engo kwamba this is a heaven sent rocket science idea. Hapana, ni kwamba kila tunachokiona ni mwendelezo, kwamba kulikuwa na stage hii tukafika, ikaenda hapa, ikaenda hapa, ikaenda hapa. Na ndio maana ukirudi kusoma lazima utaelewa tu kwamba kumbe ilianzia hapa, kumbe hii idea yake iko hivi, kumbe logic iko huku, kwa sababu tayari the idea was there. It's just it's keep on being improved day after day, si ndio? Yeah.
Kwa hiyo ndio tunaita nini? Problem and solution evolution.
Kwa lugha nyepesi tunasema ni problem and solution.
Yeah, kwa sababu everything, yani mimi nilikuwa naangalia, kuna siku nilikuwa namsikiza David Chaum kwenye, ilikuwa ni interview. Alikuwa anaeleza namna gani dunia inavyofanya, inavyo push solutions, na within solutions ina create problems, so new people can produce more solutions. Kwa mfano masuala ya exchange, masuala ya kufanya mabadilishano ya bidhaa na thamani au ni pesa. Yalikuwa yani ukiintroduce pesa ndio na una create medium ya ambayo ni rahisi. Lakini pia ita create na vitu ambavyo vigumu ndani, either kutransfer pesa ngumu, kutrakiana nini. Kwa hiyo nafikiri kwamba okay, sawa, kuna hela, lakini sasa how do we make this more accessible? Let's use maybe a digital payment this. Tunafanya fanyaje? Watu wanakaa wanauza vitu tena, watu wakatengeneza masuala ya electronic payments, wengine waje na masuala kama kina English kama na chao. Yule akifanya vile anakwamba amesucceed kwa sababu okay, now I made something that people can be free, waspendi pesa zao. Lakini pia kuna problem kwamba hivi hii sisi mpaka benki comply nayo. Kwa hiyo yeye ilitokea kwa tatizo, tunaongea wanakaa na sasa, okay, hapo tuongeze kitu kingine, wanakaa tena kwenye hizo platform, wanakaa wanajadiliana. Sasa tuongeze mwingine ambao huko decentralized kidogo. Wanakuja B-money. Na anakaa pale anasema okay,
Kuna hii kinaweza tukaweka hivi.
Kitu fulani. By that time inakuwa ni goodwill. Lakini
Lazima ita create another issue.
Kwamba sawa, lakini sasa kwa nini iwe kwamba kila mmoja anakuwa na Nintendo, kwa nini isiwe iko link? Wakati mwingine pale na create form ambao unakuwa uko link. Yeah, kwa hiyo process na I'm sure hadi hata sasa hizi tunapoona hivi, I was listening to Donald Trump kwenye kampeni zake. Ana push na idea kwamba hivi serikali isiweze kufungua CBDC zake.
CBDC zake.
Wanazuia kabisa. So you can see the idea is still the same kwamba watu wanataka uhuru ule kwa majority au kwa individuals. Na kwenye kufanya vile wanakuwa na combat vitu vingi sana ambavyo vinaenda against serikali. So I guess this is ndio unasema kwamba hivi you try to frustrate the big brother. I think this is the whole goal. Kwamba hivi dunia we know the world to go, it has to be unfair, it has to be na watu ambao wana control vitu, there has to be like somebody who is overseeing things. Kwa sababu kuna zile nataka zile comparison between the good and the bad. Kwa mfano kama saizi, kwa mfano wa cash. Cash ni pesa moja mbaya sana kwenye kadi yako. Kwa sababu mimi nikipatia cash kwa mwezi nitaenda kwa because I paid you in cash. Lakini tukitumia mfumo ambao uko
Digital ambao information zake zinakuwa recorded.
Centralized, niliwe milioni 250 alafu ungefanya kazi utateke and track, okay, where do you get this money? What for? Lakini pia kutumia mfumo ambao uko kwenye cryptography tena ambao also trace pia it goes back to cash system kwamba okay, utoa hela kwa nani? That's the problem.
Kwamba kuna muamala au kuna muamala hapo umefanyika, umeenda huku kwenda huku. Ni wa nani sasa?
Kwa maana unaona kuna mvutano kati ya serikali na watu binafsi, kwamba people are getting more aware of their own rights, of their privacy and stuff. Wanakuwa wanafikiria kwenye njia za kutengeneza privacy system. Lakini sasa serikali inaangalia kwamba okay, now okay, our work Yeah, tunafanya fanyaje kuweka nyumba kae sawa.
How are we going to control this?
Maana I'm very sure kwamba in these years we are seeing the big countries wana fight against CBDC. Lakini I know exactly kwamba serikali zinajua the only way to control people or to make sure that safety and everything is there, waweze kuwa na CBDC. So I'm sure maybe some countries zitakuwa na CBDCs, zingine zitakuwa hazina.
Yeah, of course.
Kwa hiyo these ideas za watu kama watu na Alfini na nani, they will keep to be going up, going up. So
Kwa sababu at the end of the day huwezi ukazuia teknolojia kukua. Kwa hiyo inabidi serikali Kwa hiyo ina maana serikali inabidi ijitahidi kwenda kuadapt, serikali zijitahidi kuadapt ukuaji wa teknolojia.
hauwezi acha kukua wapi.
Unless otherwise it's going to be a chaos.
Yeah, I'm very sure of that. Na waga na wataka kwamba yani kwa mfano Marekani najua Donald Trump ndio rais, yani ndio mtu ambaye anaweza kuwa rais. Na he's telling people a lot kwamba yeye atakuwa mtu ambaye, so jamaa is a businessman.
Yeah, anapenda uhuru, privacy.
Kwa na kule kwa sababu Marekani wana crime rate kubwa sana.
Anonymous. Sana sana sana.
Unaona kule sasa ukisema waruhusu watu watumie crypto sana, afu CBDC siwepo, I'm very sure kule watu
Hiyo hata mimi kwa kweli kwa upande mmoja au mwingine ya kuto kuruhusu CBDC isiwepo.
Au fikiria kitu kimoja, how many companies zimekuwa ziko banned au how many projects zimekuwa ziko banned na serikali ya Marekani kwa sababu ya kuwa masuala ya bankruptcy, masuala ya fraud na vitu vingine.
Money laundering.
So many big companies ambazo zimetoka. Zile ambazo zilikuwa zinafanya vitu katika mfumo wa uongo sana. The only thing that saved the people, even though people die, yani wamepata hasara, lakini the only thing that came into clutch ni kwa sababu walikuwa na secure iweze kuperceive. Kwa Binance sisi kwenda kwa jela kwa sababu serikali imeingia na kusaidia watu. So bad things when you are in the darkness, bad things happen, no one knows. Kwa hiyo mimi napenda sana hii nani ya hii project ya blockchain. I see the future kwamba kuna mambo mengi ambayo yataka regulation, so it can change the industry completely. Maybe blockchain is just the beginning.
Yeah, definitely. Na nadhani ni muda sasa kwa namna moja au nyingine ukiangalia kwamba inatakiwa tuongeze speed ya kujifunza sana kuhusu hii teknolojia, kwa sababu bila kufanya hivyo maanake hatutafikia lengo.
Things are changing rapidly.
Yeah, vitu vinabadilika kwa speed sana.
Maana ukiangalia kwa mfano timestamp ya miaka ambayo hawa kina kwa mfano from the beginning of DigiCash kwenda kwenye B-money kwenda kwenye Bit Gold ni muda mfupi.
Yeah, of course. Sio, yani ilikuwa ni rapidly like
Yani yeah, na sasa hivi ukiangalia sasa hizi this is 2024, I'm sure yani kwa sababu vitu vinakuwa sasa hivi ndio ipo at the peak point. Masuala ya AI yanaingia katikati, people wanajifunza vitu vingi sana kuhusu data.
People are creating solutions from solution problems na rise.
Yani in 2030 itakuwa ni tofauti kabisa. So unaona you're doing a good thing, I believe.
Bwana, hata hivyo kuna jana nilikuwa nasoma. Ujue kwa mfano sasa hizi ukiwa na ChatGPT na labda Gemini ukiingiza data si inakuandikia tu kwamba swali la kujibu hivi. Kuna hiyo moja nimeiona jana. Ukienda na wazo wako inaandika kitabu chote, inatengeneza mpaka cover na kila kitu, unaenda kuprint.
Yeah.
Na zinaitwa mojawapo zinatoka God GPT, something like that.
Sasa hizi
Yaani zenyewe ziko programmed kwamba ukiingiza prompt yako inatengeneza prompts nyingine.
Ah, sasa hiyo it's not about, haifanyi kazi kama ChatGPT.
Ina run in parallel.
Yaani ile inaandika kitabu chote.
Yeah, hiyo
Acknowledgements, yani kila kitu wewe unaenda kuedit tu majina na nini, lakini nakuelewa kama wazo. Lakini kama ukisema kwamba nataka niandike kitabu cha ujasiriamali kuhusu kitu fulani, unique idea, inapiga chapter zote, inaandika, inatengeneza na cover, wewe unaenda kuedit edit tu.
unajua kuna siku nilikuwa nasoma masuala ya artificial intelligence. Yaani the level ambayo tunaisikia sasa hivi kwamba unajua kuna kipindi ambacho makampuni mengi ya artificial intelligence walikuwa wananunua data nyingi sana ili waweze kutrain machine zao. AI inachangia sana vitu kwenda kuelevate kwenye speed ya ajabu. Kwa hiyo nilikuwa naelezea namna gani ukiangalia program kama yani AI mara ya kwanza zilikuwa zinajifunza how to communicate sasa hizi, sababu kuna kipindi moja hivi Elon Musk alikuwa anauliza kuhusu how do you see the level of AI, so how do we need to train more for them to be more smarter, more better. Akasema kwamba for the most part now it's like AI tayari inajua exactly how to think. So unajua elevate information from how we think from this maybe state to completely state, it takes eons, yani sio kama miaka 3, kwa sababu mtoto wangu mimi ajaye they will think basically the same, so the things are the same. So kwa maana unaona the need of quantum computing kuja duniani kwamba wanaamua ku unlock the other dimensions ambazo sisi hatuzioni kwa kutumia the normal way of doing that we have right now. Kwa mfano sasa hizi ndio wanafanya experimentation ya quantum computers ambazo zitakuwa ndo the next coming thing, kwa sababu zile pale zitakuja kuelevate mambo mengi sana, medicine, sijui nini. Kwa hiyo ukiangalia vile vitu ambavyo vinakuja kwenye teknolojia mpya ina create path nyingi kwa watu kutengeneza ideas mpya, ideas mpya, ideas mpya. So what I was trying to say ni kwamba nilikuwa nasema kwamba maybe blockchain is just the beginning of a big future.
Of what of the big evolution.
Yeah, kwa sababu watu tunazidi ku unlock new ways of exploring the world au kuangalia namna gani huko.
Yeah.
Kwa sababu hata hela ilikuwa inafaa sana kama ilikuwa inafanya kazi Tanzania wote. People are doing cross border transactions, mtu alipia kule, how do you move money fast? Na unajua the mass, unajua dunia watu wengi sana duniani ni low income, who don't need that much money now.
Yeah.
So when it comes to watu ambao wana pesa nyingi, big business people want to move their money, they need privacy a lot. So those people are the people pushing technology to higher. Kwamba mtu anayetaka kwa mfano, nilikuwa naangalia juzi kwenye blockchain ya Bitcoin jana ka move almost milioni 500 kwenye monetary yake akapeleka kwenye exchange. Imagine mtu kama huyo amechukua fedha zake nyumbani huko kwenye benki tu kaweka silvani. Ndipo mtu wewe
Unapeleka wapi hela?
Kwanza hizo milioni mia ngapi kuzibeba?
Unabeba vipi?
Kwa hiyo ina maana yani you can see the demand of technology, the demand doesn't end.
Ni mchezo.
So kila siku as you produce a new thing, you get a new problem.
And then a problem needs another solution. And that is how more people are getting more opportunities to monetize.
Yeah, so
Si ndio?
yeah, kuna video fulani ka nani huyu founder wa Ethereum
Kwa sababu Vitalik Buterin.
Buterin. Alikuwa anaongea kuhusu the future of blockchain. Unajua kwa saizi we need these big computers and stuff. Alikuwa anaongea kwamba hivi yani Android phones au hizi smartphones ambazo tunatumia mkononi, they are the good things ambazo very good in data. These rich phones zinafanya kazi nyingi sana for very simple. They are programmed to manipulate data in the fastest way possible. Akawa anaongea kwamba maybe in the coming years his dream is to do this, kwamba hivi everybody should mine Ethereum au afanye validation ya kwenye ya Ethereum blockchain. Just it's so simple.
Yaani kwamba zile nodes ziwe simu badala ya kuwa na makompyuta manini.
Kwa sababu unajua kitu kimoja, the powerful thing on blockchain is decentralization. So the many people you have,
The more security you having. And by the way, nadhani it is going to be possible kwa sababu Ethereum wao hawana limit ya production ya coin zao. Yeah, they are captionless.
Na pia kama unajua wana nini? So stakes.
Wamehamia ndio hicho ndio kusema kwamba proof of stake kutumia simu kama node it is possible. Kwa sababu juzi nilikuwa naona hata kuna hii iPad ya Apple, it's powerful close, ni iPad 13 ina ile yenye M2. Yaani specifications zake. Mbona unaachana?
Ni M4 sasa.
I think ndio hiyo. Ah, isee ni hatari. Yaani hizi laptop hizi unaona hamna maana. Tablet yani ina kila kitu. Na unaweza
Kwa hiyo mimi ninavyoona kwamba for now the hardware ambayo tumezifikia sasa hizi, yani hata tusiwe kabisa. Yani hata PC tunazomiliki simu. We don't use our phones to the level.
To the maximum, of course.
So people have so many options to build good things na nini. Na kama sio unaona makampuni mengi sasa yanazidi kuhama kwenda kwenye specifics za wao. Sasa ukiangalia kila simu sasa ina AI. Kila simu, even Apple for the first time mentioned AI kwenye
Wanaita Apple Intelligence.
Yeah, yani there are so many
AI. Jamani.
So I'm trying to imagine the years ambazo unajua ile idea ya yule jamaa yule wa Sam Altman aliyetengeneza ile org verify kwamba huyu ni mtu au sio against AI. That future is coming so quick. Yaani itafika kipindi ambacho kutakuwa kuna mabots ambao wana impersonate 100%.
Na hiyo changamoto imetokea kwa kiasi kikubwa. Watu wanatengeneza, wanachukua sura yako wanaipachika kwenye video, unaongea sauti yako wewe, so like na nadhani sasa tunapokuwa post sasa naona hata Instagram wameweka kwamba kama unaweza AI unaandika una set kwamba this has been generated from artificial intelligence. Yani like that's a growth, create a solution but it has made another problem. So kuna watu wengine sasa wanatengeneza mpaka amchukua rais anaongea kwamba bana nunua coin fulani ndio coin yenyewe, kumbe sio kweli.
Imagine mtu ambaye elewa.
Mtu ambaye leo anasema "Ah, mbona Trump kasema hivi bwana, kumbe sio." Kwa hiyo all in all, it was a second episode ya Blockchain Chronicles. Tutakuwa tunakujazia vitu vingi. Lengo ni kujaribu kutengenezea uelewa, kujua teknolojia imetoka wapi na tunaenda sehemu gani, na tuna vitu vingi sana vya kuongea. Ijumaa ijayo tutakuwa na episode ya pili ambayo sasa tutaanza kuingia kwenye project ambazo zimefanikiwa sasa, tukianzia na Bitcoin. Tutaichimbua na kuangalia Bitcoin ilianzaje, watu wa kwanza kuzimiliki waliziacquire vipi, thamani yake ilianza kugrow namna gani, and far more tutakuja zaidi na zaidi na zaidi. Kwa kuna vitu vingi sana kwenye hii series ambayo tunaenda nayo ya The Blockchain Chronicles, lakini naamini kabisa tutaenda kushare vitu vingi, lakini pia in the future we'll be sharing even the issues that people have gone through the industry, ili tupate uhalisia kabisa, mtu ajue kabisa ah, kumbe hii ilikuwa hapo, kwa sababu the reason to why sisi labda pengine tulianza ku acquire hii knowledge mapema, maybe it was to help other people pia waweze kupata a real perspective of this industry na wajue namna gani wanajiposition, na in one way or another pia I think hata watoto wetu watakapokuwa wanakuja watakuwa wanapata knowledge, kwa sababu speed ya ukuaji wa teknolojia ni kubwa mno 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 mno. So thank you very much everybody for listening. Make sure you subscribe to our channel and make sure you give a comment to whatever that you want to know. Na kama mnavyojua, mkitaka kutupata sisi tunapatikana Ubungo Plaza, floor ya kwanza, ulizia ofisi za Dienacademy, utakutana na Smart Easy, namba zake unaziona hapo, na Charity, lakini na mimi mwenyewe pia ukifika hapo unaweza kukuta, lakini kama tunavyojua we are powered by the very amazing wallet ambayo sisi kama Dienacademy we are proud kwa sababu ni wallet ambayo tumeipokea baada ya kusoma na kuelewa, tukaona kabisa kwamba this one is going to be a good thing, na tumekuwa tukifanya nao kazi saizi mwaka wa 4 bila shaka. Ni wallet nzuri sana kwa ajili ya kutunzia sarafu zako, lakini pia kubadilisha sarafu moja na sarafu nyingine, lakini bila kusahau our flagship service ya mambo ya staking ambayo ni moja kati ya biashara nzuri sana za cryptocurrency ambazo zinakupatia faida nzuri with a very minimal risk possible. Kwa naamini kabisa kila mtu anayefanya biashara anahitaji risk ndogo ili aweze ku maximize profit. Kwa hiyo tembelea Play Store, tembelea App Store au unaweza ukatembelea www.inkryptus.com alafu unaweza ukapata information hapo. Just in case unaona pa kuanzia uwezi, usikurupuke. Njoo Dienacademy, we are here for you to give you the best education so that you can make a proper decision with the proper reasoning. So It was me, Dries Magno, and see you to the next time for the next episode. Bye.